Has got no more gears left on his bike, but he's celebrating. He can see the line. Adams can see him. So it is going to be bronze for the man that was only added to the team 7 days ago. Gitau takes bronze for Kenya, and it's another top 10 finish and fourth place for Australia and Liam Adams. What a roller coaster for Liam Adams, who has his hand on his head. As we see Jonathan Korir on the screen, but Kenya will go home in fifth position, so two of the top five for Kenya, but not in the top two this time around. But Liam Adams, who boldly led from the front, and then
Alphonce Simbu, unajisikiaje kushinda leo?
Najisikia furaha sana, nimeshika nafasi ya pili kwenye mashindano haya ya Jumuiya ya Madola. Tukumbuke kila mmoja alijiandaa kwa ajili ya kushinda, lakini lazima aonekane mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu na kuendelea. Kwa namshukuru Mungu kwa hilo.
Unawaambiaje Watanzania?
Nawaambia Watanzania kwamba nawashukuru sana kwa maombi yao, nawashukuru sana kwa sababu wametuombea wakati wote na tumeweza kupata nafasi ya pili. Nashukuru sana.
Masai, unaweza kuongea kidogo?
Asante, nashukuru Mheshimiwa kocha. Nimefurahi sana, mbio hii iko nzuri sana, sio mbaya sana. Ilifika wakati nilisikia lichomi sana, nilishika kama kilomita ya 30, lichomi ikazidi.
Tulikuona kukimbia, ulikuwa
Nashukuru sana kocha.
Asanteni sana, hongereni.